Kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba mama walimu tumemwelewa. Leo mmeona kile alichoahidi Mwanza na juzi Jamhuri Dodoma, kesha upiga wa kutosha.
Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Deus Seif amesema walimu walielewa vizuri kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwenye maadhimisho ya Mei Mosi kuhusu ahadi ya nyongeza ya mishahara, ambapo amemshukuru Rais kwa kutimiza ahadi hiyo na kuridhia nyongeza ya asilimia 23.3 ya mishahara kwa watumishi. Deus anasema walikuwa na imani na rais na hakika jambo la mama limekamilika na kutimizwa. Deus anasema baada ya kauli ya Rais Samia ya Mei Mosi walielewa vizuri na wakaendelea kuchapa kazi wakiamini kama aliweza kupandisha madaraja ya walimu na kuongeza ajira kwa walimu, hakika hata hili la mishahara lingekamilika. Itakumbukwa Rais Samia kupitia Mei Mosi Dodoma aliwahakikishia wafanyakazi ya kwamba jambo la nyongeza mishahara mwaka huu lipo kama alivyoahidi mwaka jana, na kusema mahesabu yanaendelea ili kujua itapandishwa kwa kiasi gani, ambalo jambo hili leo ameridhia nyongeza mishahara kwa asilimia 23.3.
Mimi naitwa Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, Mwalimu Deus Seif. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba mama walimu tumemwelewa. Leo mmeona kile alichoahidi Mwanza na juzi Jamhuri Dodoma, kesha upiga wa kutosha. Sasa kazi iendelee. 23% si haba kupandishiwa mishahara. Haijawahi tokea ndani, naweza nikasema ni karibu muongo mmoja, kwa sababu umevuka zaidi ya miaka kama miaka 6-7. Kwa mama, kwa kweli hapa tumemuelewa na walimu tutaendelea kumuelewa. Sasa kwetu ni kuchapa kazi. Nilishasema asilimia 92 ishapandishwa madaraja kuanzia 2010 na 2021 mpaka juzi. Kwa kweli sisi kama walimu tunasema hivi, mama, tuko pamoja na wewe na hatutakuacha daima. Asante sana.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizede.